Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu, nataka nitoe nasaha kwa watu na maelekezo kwa binadamu na kutoa suluhu ya matatizo ya wanadamu. Dunia imegubikwa na maradhi, dunia imejaa shida na dhiki, maradhi ambayo yanamfanya mwanadamu anashindwa kufanya ibada kwa utulivu, ibada ya kuamka usiku, kusali sala zake tano, kufanya ibada mbalimbali za dini tofauti tofauti. Watu wanashindwa kutokana na maradhi. Na bahati mbaya kumekuwa na maradhi yasiyoangalia umri, kwa vijana mpaka wazee. Na chanzo cha matatizo hayo mambo mawili, chakula na maasi kuongezeka. Kwa sababu maovu yameongezeka, maasi yameongezeka, shida zimekuwa nyingi na taabu za kishetani zimekuwa nyingi. Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, shetani ni adui kwenu, sio rafiki, adui. Mfanyeni na nyinyi kuwa adui. Sasa adui mnapoambiwa yuko hapa, lazima uwe na silaha ya kumshuti adui. Na silaha za huyo adui ni hii Qur'ani. Silaha ya kupambana na ibilisi, shetani laanatullah, ni hii Qur'ani. Lakini bahati mbaya watu wengi tunaweka silaha nyuma, tunakwenda bila silaha, adui atatumaliza. Watu wengi wamekuwa na maradhi ya kishetani wakisumbuliwa na bila kujua tutatibika vipi, na wengine mpaka kujikatia tamaa, na wengine wanaodharau watu na kutengeneza slogan za kuwadhoofisha watu. Kwanza nataka watu wajue, kipindi cha nyuma, miaka 100 iliyopita nyuma, hatukuwa na daktari bingwa. Watu walitibiwa kansa, walitibiwa pressure, walitibiwa kisukari, walitibiwa maradhi ya figo. Hata kama kulikuwa maradhi hayo ni machache, lakini watu walitibiwa. Watu walivunjika mifupa, waliungwa. Kwa nini leo tushindwe? Nisikilize ndugu yangu, kwa nini leo tushindwe? Nisikilize kwa makini. Tumeacha mifumo yetu, tumefuata mifumo ya kizungu. Sisemi kwamba usiende hospitali, nisikilize tu. Nisikilize kwa makini. Mungu ameshasema shetani adui kwetu. Utajuaje wewe kama kweli unaye shetani? Utajuaje kama wewe umelogwa, una uchawi mwilini mwako? Kwa sababu leo uchawi umekuwa kama dili. Uchawi umekuwa ni biashara. Vijana wadogo wanaingia kwenye uchawi, ambao uchawi ni kazi ya shetani. Uchawi sio mifumo ya Mungu aliyoitaka, ni njia za shetani kabisa, na yeyote anayefanya uchawi akifa motoni bila kutubu. Na kama unaufanya ulikuwa hujui, acha. Uchawi ni sehemu ya kazi ya Ibilisi aliyelaaniwa na Mungu. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani wazi kabisa, Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kazi ya uchawi ni mafundisho ya shetani. Wewe kwa nini unang'ang'ania? Unaloga watu kwa husda, unahusudu watu, unafungia watu riziki. Mtu anabaki anapata riziki ya kula, kwa sababu watu wajue kuna riziki na maendeleo. Riziki hata mwenda wazimu anapata. Chizi kabisa kuko mitaani, kavua nguo, lakini atakula na atakunywa. Ile ndio riziki. Lakini tunazungumzia maendeleo, mwanadamu haishi kwa riziki tu. Tunazungumzia maendeleo. Mtu anaweza kaishi miaka yake yote, hata sehemu ya kulala anakosa, anapanga. Akifanya kazi hapati pesa, akipata pesa haikai. Akitaka kuoa anashindwa, akitaka kuolewa anashindwa, akitaka kumwingilia mke wake usiku anashindwa kumwingilia. Jamii yote inamchukia, watoto ndani ya uelewani, mama hajulikani, baba hajulikani, maradhi yasiyotibika, kichwa kinauma, mgongo unauma, kifua kinauma, kusikia vitu vinatembea mwilini, kusikia kama umekaliwa mabegani, macho kupungua nuru ya kuona mbali, kuwa na mikosi ya hapa na pale, mtoto wa kike kupata period isiyokoma. Haya ni maradhi ya kishetani, ya kichawi, ya kijini. Watu wengi wanao maradhi haya, iwe Tanzania, iwe Uarabuni, iwe Afrika, iwe Ulaya, watu wengi wanasumbuliwa na haya. Na bahati nzuri alhamdulillah, Mungu ametujalia tunazifanya hizi kazi. Ukitaka kutuhitaji, namba yetu ya simu iko hapo kwenye WhatsApp. Popote duniani tunatuma dawa zetu. Ukitaka kuja Afrika njoo, tutakutibu. Ukitaka tukutumie huko uliko, tutakutumia kwa DHL. Unatuma address yako, tunakutumia. Tunakwambia gharama, tunakutumia.
Haya ni maradhi yanayotokana na uchawi na ushirikina. Wengine anakuwa na maradhi kama hospitali, lakini akienda hospitali haponi. Mtu ana maradhi kama ya hospitali, lakini akienda hospitali haponi. Haponi kabisa. Haponi akienda hospitali. Haya ni maradhi yanayotokana na ushirikina na majini na wachawi. Maradhi haya ndugu yangu, unapolala unasikia mwili wako hauko sawa sawa. Unaweza kuwa unapata hata mikosha kupata accident za magari. Unaweza kuwa mtoto anakwenda shule anashindwa kusoma. Mtoto anaweza kuwa nyumbani alikuwa mtoto mwema, baadaye anabadilika anakuwa mtoto mbaya. Unakuwa unaota ndoto za kutisha kama unaingilia au kama unaingiliwa. Hizi zote ni ndoto zinazotokana na mashetani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wazi, ndoto yoyote yenye kutisha, yoyote unaota ndoto yenye kutisha, basi ndoto hiyo imetokana na shetani. Lakini sasa bahati mbaya hapa watu wengi tunakuwa si wa kweli, kwamba tunajua tusichokijua na hatujui tusichokuwa hatukijui. Ndugu zangu, hizi tiba ziko tiba za kisuna. Tiba ya kisuna ni yule anaangalia mtume alifanyaje, mwenendo wa mtume ndio suna. Na kuna tiba za kuangalia Qur'an na tafsiri zake, ndio unamtibu mtu. Kuna tiba ya kisheria ambayo mtu unamsomea ruqya, unamsomea aya za Mungu ambazo ni Qur'ani. Sio aya Qur'ani imeshasomwa, unasikiliza Qur'ani iliyosomwa, asomewe, na kila jini ana kisomo chake. Huwezi kuwa na kisomo kimoja kama uniform ya jeshi, kwamba jeshi la Tanzania uniform yao ni moja. Jeshi la Uganda uniform ni hapana. Kila jini ana kisomo chake na utaratibu wake, na kuna muda maalum wa kufanya visomo. Kama vile siku ya kufunga iko siku maalum, sio kila siku useme unafunga Ramadhani. Kuna siku maalum ya kufunga Ramadhani na kupata thawabu maalum, na kuna kipindi maalum cha kwenda hija na unapata thawabu za hija. Na ndivyo ilivyo kwenye visomo hivi, visomo vya mashetani, visomo vya kubatilisha uchawi, kuna visomo maalumu. Sasa bahati mbaya watu wengi wanadanganya kwamba mtu yeyote anayejua kusoma Qur'ani anaweza kumtoa jini. Si kweli. Anaweza kubatilisha mtu uchawi. Si kweli. Kuna watu hawajui Qur'ani, hawajui Biblia, hawajui Sunna, lakini na hapa na Mungu ni shahidi, anakupa dawa kama yeye, anakuambia kamkogeshe mtoto, kakoge na wewe. Shetani anatoka na unakuwa safi, na afanye ushirikina, wanakupiga ramli. Zamani watoto wadogo walikuwa wakishindwa kutembea, labda mama yake amekuwa anatoka nje ya ndoa au kambebea mimba, nitumie lugha nzuri samani, kambebea mimba. Wazee wetu wa zamani, sisi tuliokuwa zamani, japo kwa sio mzee wa hivyo, lakini nimekuwa zamani, wakati wa Nyerere mimi nipo, naona bibi zetu tukienda vijijini kwa mabibi zetu, anachukua dawa kama hii, anakwambia kamchanje mtoto, kamkogeshe mtoto. Leo hii ukisema kuchanja mtoto, ushirikina huo. Nani kakwambia? Kasome wewe. Kuchanja sio ushirikina. Hata ile kupiga chuku ni kuchanja, wanachanja chale, wanaweka nani, wanatoa chuku, damu chafu. Nao ni chale, ni kuchanja, nao ni ushirikina. Ushirikina ni ile kumchanja mtu na mbele kupaka dawa ya zindiko, ile ndio shirki. Shirki iko nyingi, watu hatujui shirki ni nini na tiba ni nini, hatujui. Yaani mtu akishavaa kanzu na kilemba na ndevu basi kawa shekhe anatoa fatwa. Zamani wazazi wetu hawakusoma dini wala Qur'ani hawajui. Unakwenda anakupa dawa, anakwambia hii dawa kamkogeshe mtoto, mnyweshe mtoto, na mtoto ananawiri anakuwa safi kabisa, na mama anaendelea kuwa na ujauzito na mtoto haharibiki. Sasa na hao nao tuseme wamesoma nini? Walikuwa maprofesa. Zamani watu walikuwa wakiungwa mifupa na wao walikuwa maprofesa. Zamani watu walikuwa wakitibiana maradhi ya tumbo, wanatibiana na wao walikuwa maprofesa. Siku moja niko natoka Burundi, nimefika mji mmoja unaitwa Ngala, nimekuta bwana mmoja ameshikwa na pressure. Kashikwa na pressure kweli kweli, nimefikia nyumbani kwake na lala pale, ni Muislamu. Watu wote wameshakata tamaa, ndugu wamekusanyika pale wanasubiri muda tu. Pressure imemshika kweli kweli. Wallahi Waislamu, usilolijua ni usiku wa giza. Usilolijua ni usiku wa giza. Acha kupinga mambo usiyojua, acha. Alikuja mama mmoja, yule mama yuko Ngala kule, nyao wa Nyankole, sijui Mnyankole alikuwa yule mama, kama Mnyankole Muhangaza.
Yule maua akiangaza, alikuja akamwangalia yule bwana, alikuwa ni Mwarabu anakaa pale Ngala. Anawasaidia, anaishi yule Mwarabu anaishi na watu vizuri sana pale. Ni mtu wa dini sana yule bwana. Mtu wa dini sana. Baada ya kuja kumuona hali yake ilivyo, ni tajiri. Yule bwana alitoka nje, wallahi alikimbia yule bibi kizee, akaenda akachukua dawa fulani akaja akamnywesha, akampa. Ndani ya masaa 3 yule bwana mzima, na anakula chakula na anatembea kwenda kila pahala. Watu wote walishangaa. Watu wote walishangaa. Kwa furaha yule Mwarabu akamwambia anamjengea nyumba, alikuwa na kajumba kawaida tu, kama nyumba akamjengea nyumba. Sasa hivi vitu jamani, tuache kuwa tunazungumza tusivyovijua. Tusiwadanganye watu kwa kujua Kizungu au kujua Kiarabu. Tueleze watu kwa taaluma tulizonazo. Tiba ni kitu kingine, kujua dini ya Mungu ni kitu kingine, uchawi ni kitu kingine, ushirikina ni kitu kingine. Tusivichanganye hivi vitu. Na bingwa wa tiba zote na maradhi yote na kuyajua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama mtu atakupa dawa, huyo mtu hakuisoma Qur'ani wala hadithi haijui, madamu ile dawa ni ya kisheria ya miti shamba, miti ile haitolewi katika misingi ya kishirikina, basi huyo mtu amemkubali Mtume, japokuwa Mtume hamtaki, lakini ameiga mwenendo wa Mtume. Kwa ndugu yangu, kama unasumbuliwa na maradhi ya kishirikina ya kijini, tupigie simu biidhnillah, iko chini hapo kwa WhatsApp. Kama uko nje ya nchi, kama ndani ya nchi tutakusaidia. Tutakupatia mafuta yetu, tutakupatia na dawa, utatumia, utakuwa safi. Watu wanapona, wanamiminika mbalimbali, wanakuja hapo, watu wanapona. Na kwa wale wenye maradhi sugu, niwaeleze, mtu kama una tatizo la figo, figo yako ina matatizo, hebu acha ubishi. Usifikiri wazungu ndio wana akili peke yao. Mtu mwenye akili wa kwanza duniani ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenye akili na busara. Nipigie simu kama una tatizo la figo, la kisukari, vidonda vya tumbo, usipate shida, nipigie simu, na hakuna ushirikina wowote. Na kama una maradhi ya kijini, miguu inauma, unasikia vitu vinatembea mwilini, kichwa kinauma, unakuwa na nuksi, mikosi hapa na pale, kila unachofanya kiendi, ukifika ukisema watu wanakuzomea hilo, kwa nini uzomewe wewe? Kwa nini uwe na mkosi? Mungu akutuma watu na mikosi. Hii mikosi yote na mabalaa ni mifumo yetu sisi wenyewe, sio kazi ya Mungu. Tusidanganye, tusidanganyane. Kwa ndugu yangu, nimependa kulisema hilo. Namba yangu inapita hapo ya WhatsApp, unaweza ukanipigia simu popote ulipo. Kama uko Tanzania piga kwa namba ya kawaida tu. Kama uko nje ya nchi nipigie kwa namba hiyo, biidhnillah, inshallah mimi nitakusaidia. Ni mimi msimulizi wako Sheikh au mhubiri Saidi Mwaipopo, nitakusaidia kwa uwezo wa Mungu popote ulipo. Sisi tupo, tutakutumia dawa zetu popote, hata uwe wapi Marekani, tutakutumia kwa uwezo wa Mungu inshallah. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.